Kila kitu ki tayari kwa kongamano la mwaka huu la ugatuzi litakalofanyika katika kaunti ya Makueni. Kamati ya andalizi ya kongamano hilo la saba la baraza la magavana inasema kwamba imekamilisha matayarisho yake kabla mkutano huo kuanza rasmi hapo kesho. Mwanahabari wetu Chemutai Goin yuko Makueni na ametuandalia taarifa inayofuata sasa.
Mjini Wote, kaunti ya Makueni, wafanyikazi wanaendelea kuweka mapambo katika eneo ambapo kongamano la ugatuzi linatarajiwa kufanyika. Watu 3,000 wakitarajiwa kuhudhuria kongamano hili la saba la ugatuzi. Mkutano huu ukiwa umezingatia masharti ya Wizara ya Afya kuhusu kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Our business people had some issues, even as a county we had some issues, but we know that COVID was a factor and we couldn't wish it away.
Many Kenyans will be here, not residents of Makueni, but from all over Kenya. It is an eye-opening, it's a great thing, and it helps us to build one country.
Wadau katika kongamano hili wakiwemo magavana na wawakilishi kutoka serikali kuu wakitarajiwa kushirikiana kutafuta suluhu ya changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, wiki chache tu baada ya mkutano wa kimataifa kufanyika jijini Glasgow, Scotland.
What we are doing here is not only for this generation, but for posterity. That we must bequeath our children and our children's children a better environment, because with a better environment, then you can have food security.
For us, we are also looking forward to getting things moving because we already have the vehicles and enabling legislation that is going to create the environment for us to be able to implement climate action.
Kando na hayo, kutakuwa na maonyesho ya bidhaa mbalimbali kutoka kaunti tofauti. Hapa tulikutana na wawakilishi kutoka kaunti ya Nakuru.
Hii makaa ambayo unaona hapa huwa tunatumia kinyesi ya binadamu hii katika Nawasco ambaye ni kampuni yetu ya maji ili kuweza kuzuia kukata miti. Hii makaa ni cheap, inaweza kuwa afforded by each and every person, na vile vile kinyesi ni ya kutosha. Na unajua tukitengeneza tani moja ya hiki kinyesi na tutengeneza makaa tunaokoa miti 88. Kwa hivyo unaona katika hali ya kuweza kusaidia kupungua kwa misitu yetu, tumejizatiti na tumejiweka mbele ya hii maneno.
Nayo kaunti ya Kakamega imechunguza mabadiliko ya misimu ya mvua na kuanza kukuza mimea ambayo inakuwa haraka ili kuhakikisha kuwa wakazi wanapata chakula. Kufikia mwisho wa kongamano hili, washikadau ambao watakuwa wamekongamana hapa wanatarajiwa kuratibu mikakati ambayo wataweka kukumbana na mabadiliko ya hali ya anga. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Wote, kaunti ya Makueni.